Wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru, kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru. Mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii.
Ni usemi wa kinara wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ambao umeonekana kuzua maswali chungu nzima hasa baada ya matukio ya leo. Shamba la Northlands City linaloaminika kumilikiwa na familia ya aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta likivamiwa na wahuni zaidi ya 100, wengine wao wakiyakata miti. Shamba hili linaaminika kuhimili kampuni za Brookside na shule ya Peponi. Wahuni walionekana wakiiba mbuzi wakizisafirisha kutumia magari yao. Haya yakitokea, wahuni wengine walivamia kampuni ya Spectra Limited ambayo inamilikiwa na kinara wa ODM Raila Odinga. Kulingana na mkuu wa usalama, wahuni wale walifika mwendo wa saa 5 na zaidi ya pikipiki 50.
As we talk, the buildings, right now the buildings, the window panes have been damaged. Luckily the vehicles today, because most of our people park outside here, luckily today the vehicles were inside, so we can say the damages were on the building alone. Okay, these people were ferried with motorbikes. One motorbike was carrying around 3 people. Yeah, that's how they came.
Ofisi ya mkewe Raila Junior na Bi Ida Odinga ikidaiwa kuvunjwa vunjwa na mawe.
And we suspect that their target was on our managing director, because her office is the one that has been damaged so much. And currently the investigation are underway, and maybe if anything comes up, we will keep on speed.
Hasara ya mali katika kampuni hii inajia baada ya hasara kubwa kushuhudiwa wiki iliyopita. Zablon Macharia, Undugu TV.